Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naona niunge mkono au kutia nguvu maneno ya ndugu yetu Izzuddin kulingana na hali ambazo kwamba zinavyoendelea, na haipiti wiki isipokuwa utapokea simu au utakutana na mtu akikuzungumzia majeraha ya nyumbani, ya majirani, ya familia, ya mume na mke. Na hili suala la kukatana ambalo kwamba limekuwa karibu na kuzoeleka. Zamani ilikuwa mtu akiwa na maradhi ya sukari huwa ni mshtuko kwa kila mtu, au ukisikia mtu yuenda kufanywa operation huwa ni hofu, kila mtu ababaika. Hivi sasa ukiambiwa mtu ana sukari awambia oh, hakuna kubabaika tena. Ukiambiwa mtu yuenda operation aweza kufatwa hata na mtu mmoja. Zamani hutoka nyumba nzima, kwa sababu ni kitu kimekuwa kimeenea mpaka kimezoeleka. Na hili jambo la kukatana limechukua nafasi kubwa sana kwa kila mustawayat. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na masahaba, akawaambia, ala ukhbirukum bi afdala min khairi salati wasiyami wasadaqa, siwajulishi nyinyi jambo lilokuwa bora zaidi kuliko kheri iliyoko ndani ya swala, kuliko kheri iliyoko ndani ya saumu, kuliko kheri iliyoko kwenye sadaka. Bila shaka masahaba watakuwa na hamu kujua ni jambo gani hili ndani yake kheri iliyoko ni kubwa kuliko hii ya swala mara tano, na saumu tunayoifanya, na sadaqat, pesa zinazotoka. Masahaba wakamwambia, bala ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, islahu dhati albain, kusuluhisha watu wanapokuwa wamegombana baina yetu sisi na sisi, kuletana pamoja. Na katika riwaya ikaendelea kusema, fa inna fasada albaini hiya alhaliqa, kuharibika na kukatana watu basi ni kunyoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafsiri huku kunyoa, akasema sijakusudia hapa tahliqu sha'r, innama tahliqu din. Hii hainyoi nyele. Ninapozungumza halika sio kunyoa nyele, na kitu ambacho kwamba chatakikaniwa kuangaliwa kwa ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hiya haliqatul ilaqa mathalan, ingekuwa hafifu, yani imenyoa ilaka za mtu na mtu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifungua undani wa wewe unapokosana na jirani yako, unapokosana na mke wako, unapokosana na mjomba wako, na ndugu yako, na ammi yako, na yoyote katika familia yako au marafiki zako, kule kukosana kwako si kunyoa baina yako wewe na yeye, umenyoa dini ambayo kwamba ilioteremshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Athari yake haibaki kwako wewe na yeye, athari yake yabakia katika kuharibu nyoyo za watu na majirani walioko baina yenu nyinyi. Athari yake haikai mahali pale kwa wawili, bali athari yake yapanuka, huyu atakuwa na gengi na yule atakuwa na gengi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoieleza hii halika akasema ni haliqatu din, ni dini yenyewe ambayo kwamba ndio inaonyolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa yuko nyumbani kwake, na takriban ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na watu masahaba wameshaelezwa kuna Lailatul Qadri, kuna fadhla khairun min alfi shahr, kila mtu ana hamu, Kwa sababu Lailatul Qadri ni siku moja, ni usiku tu mmoja, lakini mambo yake ni makubwa, na mengine yalikuwa tayari yako sawa. Ukitaka Arafa imekaa vizuri katika tarehe 9 ya Dhulhijja, ukitaka Tasua na Ashura zimekaa vizuri, ile ni tarehe 9 Muharram na ile ni tarehe 10 Muharram. Lakini Lailatul Qadri ikawa haiko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaelezwa Lailatul Qadri ni lini, akawa yuwatoka chumbani yuwaingia msikitini aiweke wazi watu sasa wasisumbuke tena. Wale wenye kutaka urahisi wataitegea ile tarehe fulani wapate Lailatul Qadri yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia ndani ya msikiti akasema, talaha rajulani, yaitakhasamah, wamegombana watu wawili katika nyinyi hapa masahaba mulioko, farufiat, nikaondolewa ile kuijua tarehe ya Lailatul Qadri. Watu kugombana leo sisi twakaa kumi zima twatafuta Lailatul Qadri, na ambapo ingelikuwa ni siku moja tu tukae, watu waligombana, neema kama hii ikavuliwa. Leo neema ngapi ndani ya nyumba zimevuliwa? Hii ni neema ya Waislamu wote kwa wawili walikoseshwa. Ni neema ngapi katika familia zitakuwa zimekoseshwa kwa sababu ya yule na yule wamekatana? Mitaa itakuwa imekosa neema ngapi? Miji imekosa neema ngapi? Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, nikihitimisha maneno yangu, asema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna khairi katika mengi wanaoyazungumza watu. Na sisi wanaume wanakisia twazungumza vilma takriban 7,000 mpaka 9,000 kwa siku moja. Wanawake wafika mpaka 15,000 na 17,000 kwa siku moja. Hizi vilma zetu 7,000 na 9,000 na kwa wanawake mpaka 15,000 na 17,000. Mwenyezi Mungu akwambia la khaira fi kathirin min najwahum. Hayo unayozungumza mambo ni matatu tu yawepo, mbali na hapo hayana khairi maneno yako. Man amara bisadaqatin, lakini mazungumzo yetu ni kukanyagia watu wasisaidiwe, twenda kinyume haswa. Au ma'rufin, mambo ambayo kwamba ni mema katika mujtama, lakini sisi twenda kinyume haswa, twaeleza munkar ili watu wayafanye. La tatu, au islah baina nnas, ikiwa maneno yako hayako katika hayo matatu, na hili la tatu pia nalo tumeligeuza, likija kilo moja wote lirudisha kilo 5. Akija na mazungumzo kuwa tumekaribia kukubaliana kwa hili na lile, tuambia la, ukikubali wewe ni mjinga. Ampeleka kwa shaitan badala ya kumpeleka kwa Ar-Rahman. Sisi kama Waislamu, hata kama ni mlevi, hata kama ni muovu, anapokusana wewe hujaambiwa na sheria umtupe. Mshike mkono umtoe kwa shaitan umpeleke kwa Rahman. Tuwatoe kwenye hizbu shaitan tuwapeleke kwenye Hizbullah. Twende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, badala ya kuwa ni watu milioni 1 tuwe milioni 2, na shetani wawe ni kidogo watu walioko kwao. Halla halla, turudini majumbani kusameheana, kushikana, kupendana. Hilo ndiyo ni msingi la kunawirisha na kuleta baraka katika mambo yoyote ya ulimwengu. Insha Allah Taala, kwa baraka ya majlis kama haya ya khairi na nyuso njema zilizohudhuria mahali kama hapa, na maneno ambayo kwamba yaliyosomwa ya ulama makubwa katika mashairi au vitabu, Mwenyezi Mungu atufariji insha Allah Taala, atujalie hali zetu ziwe ni nzuri, walokatana waunganishe, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awafarijie, wagonjwa wapate shifa, waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu. Wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.